Ni katika chuo cha polisi Zanzibar ambapo shughuli ya kufunga mafunzo ya uongozi mdogo ngazi ya sajenti ilipofanyika, ambapo takriban wanafunzi 396 walioshiriki katika mafunzo hayo wamehitimu. Baada ya mgeni rasmi kuwasili, ambaye ni kamishna utawala na rasilimali watu CP Benedict Wakulyamba, alikagua gwaride kisha kutoa vyeti na zawadi kwa wanafunzi waliofanya vizuri zaidi. Baadaye gwaride kupita mbele ya mgeni rasmi kwa mwendo wa pole na mwendo wa haraka na kutoa heshima. Baada ya maonyesho mbalimbali ya polisi yaliyofanywa katika shughuli hiyo, mkuu wa mafunzo wa chuo cha polisi Zanzibar Robert Mayala alitoa taarifa fupi ya mafunzo na kutoa pendekezo la wahitimu wote wa mafunzo hayo kuweza kupandishwa cheo kutoka cheo cha koplo hadi usajenti.
Jumla ya wanafunzi waliofanya mitihani walikuwa ni 396 na wanafunzi waliofaulu ni 396. Hatukupata mwanafunzi aliyefeli katika kipindi hiki. Kuna wanafunzi 6 ambao walifanya vizuri sana kwenye maeneo mbalimbali. Majina yao yalisomwa mbele yako na ukaweza kuwatunuku vyeti vya heshima kama ishara ya kuwatambua na kuwathamini kwa juhudi walioifanya. Watangaza rasmi wanafunzi wote waliofanya mtihani wamefaulu na anapendekeza wapandishwe cheo kutoka cheo cha koplo kwenda cheo cha sergeant.
Na hatimaye mgeni rasmi alitoa nasaha na kutangaza rasmi kupandishwa vyeo kwa wanafunzi walioshiriki mafunzo hayo na mwisho kufunga mafunzo hayo rasmi.
Ndugu wapiganaji, bila shaka mtakubaliana na mimi kwamba mafunzo ndiyo msingi wa kuimarisha weledi na maadili ya kazi. Kwa njia hii, naamini kuna mambo mengi mliojifunza ambayo hamkuyajua awali kabla ya kuja hapa. Hivyo mafunzo hayo yamewajengea uwezo mkubwa utakaowasaidia katika kutekeleza majukumu yenu kwa ufanisi. Wanafunzi wote walioshiriki katika mafunzo ya cheo cha sergeant kwa mwaka 2019 2020 na kufaulu wanapandishwa cheo kutoka koplo na kuwa sergeant wa polisi kuanzia leo tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2019. Hongereni sana. Mafunzo namba 1 2019 2020 ya uongozi mdogo wa cheo cha sergeant yamefungwa rasmi na watakia safari njema.
Tumezungumza na baadhi ya wahitimu wa mafunzo hayo ambao mbali na kuelezea furaha yao ya kumaliza mafunzo hayo wamesema.
Leo hii ninamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha pamoja na askari wenzangu ambao tulikuwa karibu 396 kwa kumaliza mafunzo haya. Tumejifunza mambo mengi darasani, weledi na usasa pamoja na mambo ya polisi jamii. Lengo kubwa ni kwamba tunatakiwa tukatekeleze au tukafanye kazi katika cheo kipya, kuwatendea haki wananchi wetu wa Tanzania.
Unaahidi nini?
Naahidi kwamba nitafanya kazi kwa jitihada kubwa, kwa tija, ili kutekeleza majukumu yangu ya kazi.
Kwa cheo nilichokipata nitaongeza weledi zaidi na kuhudumia wananchi kwa weledi zaidi na kupata ushauri wao na tuyafanyie kazi, kwa sababu elimu haina mwisho. Napenda ushauri kwa wananchi, tujadiliane, tufikie mwafaka.